Mkurugenzi wa Idara ya Wanyamapori nchini Dkt. Maurus Msuha anasema ikiwa eneo la pori tengefu la Loliondo linalohusisha kilomita za mraba 1500 halitahifadhiwa na kutunzwa vyema, athari kadhaa zinaweza kujitokeza ikiwemo kutoweka kwa mfumo wa ikolojia ya wanyama wanaohama kama ilivyotokea kwenye mataifa ya Sudan na Mongolia, pamoja na kupoteza kiwango kikubwa cha maji na kusababisha madhara kwenye hifadhi za Serengeti, Ngorongoro, Ziwa Manyara pamoja na miji ya Karatu na Monduli.
Sasa mfumo huu kwetu sisi kama nchi, mfumo huu ni muhimu sana kama nguzo kuu ya utalii hapa nchini. Pamoja na kazi nzuri ambazo serikali imeendelea kuifanya katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na utalii endelevu kwa maana ya maeneo mengine nje ya maeneo haya ya upande wa kaskazini, bado kwa sasa eneo hili linalozunguka hifadhi za taifa za Serengeti pamoja na eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na utalii endelevu. Kwa hiyo ni kitovu kwa sasa, tunaweza kusema hivyo, pamoja na kwamba tuna jitihada ya kuendeleza maeneo mengine, lakini kwa sasa eneo hili ni muhimu sana. Lakini eneo hili la pori tengefu la Loliondo ni chanzo kikuu cha maji yanayoenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Takriban 50% ya maji yanayoingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ukiacha ule mto Mara ambao unaanzia katika nchi jirani, 50% ya maji yanayoingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti yanatoka katika eneo hili. Sasa unapoongelea maji, maji ni muhimu si tu kwa rasilimali za wanyamapori katika mfumo huu ikolojia na kwa maeneo muhimu ambayo ni muhimu kwa uchumi wa nchi hii, lakini vile vile kwa wananchi wanaoishi Loliondo. Maji ni muhimu. Serikali inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na Loliondo ni moja kati ya chanzo muhimu cha maji katika maeneo haya, si tu kwa wanyamapori, lakini kwa wananchi, mifugo na mahitaji mengine ambayo ni muhimu. Lakini vile vile hili pori tengefu ndio eneo ambalo ni muhimu kwa wanyama wale ambao wanaohama kwa ajili ya kuzaliana. Ni eneo ambalo ni mapito au tunaita kwamba ni shoroba, lakini vile vile ni eneo ambalo ni eneo la mtawanyiko. Sasa hapa inakuja ile dhana niliyosema kwamba unapoongelea mfumo ikolojia, manake ni kwamba mahitaji mengine yanapatikana ndani ya mfumo huu, lakini inaweza kawa nje ya eneo lile ambalo tayari tumelisemea. Kwa mfano, wanyama hawa tunasema kwamba kwa maana ya nyumbu na wengine wanazaliana katika eneo la Loliondo na si Serengeti. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba Serengeti kama Serengeti haiwezi ikasimama yenyewe, bado utahitaji Loliondo, kama nilivyosema kwamba ndio eneo la mazalia, ndio eneo la mapito kwa maana ya shoroba, ndio eneo la mtawanyiko. Na hii ni muhimu ili uweze kuendelea kuwa na mfumo wa ikolojia ambao unakidhi mahitaji ya uhifadhi, lakini mahitaji kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Kwa sasa serikali inaendelea na kazi ya kuweka alama za mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 kwa ajili ya uhifadhi, huku ikiacha eneo lenye ukubwa kilomita za mraba 2500 ili zitumike kwa ajili ya shughuli za kibinadamu katika eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Aidha, Dkt. Msuha akizungumza na wanahabari mkoani Arusha kuhusu kile kinachoendelea katika maeneo ya Loliondo na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, anasema katika zoezi la uwekaji wa alama hakuna mwananchi yeyote atakayehamishwa. Ameongeza kwamba kwa upande wa eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro zipo jamii kutoka makabila matatu ambayo ni Wahadzabe, Watatoga pamoja na Wamasai, na kwamba fursa imetolewa kwa watu wa jamii zote kuhama kwa hiari kutoka Ngorongoro na kuanza maisha mapya kwenye eneo la Msomera Handeni mkoani Tanga.
Wahadzabe waliingia Ngorongoro zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Wao ndio walikuwa wa kwanza, wakazi wa kwanza Ngorongoro ni Wahadzabe.
Na mpaka leo wapo. Wadatoga miaka 400 iliyopita. Wamasai wameingia Ngorongoro miaka 250 iliyopita. Lakini ukichukulia kwa maana ya wingi wa watu, Wamasai ndio wengi zaidi kuliko haya makabila mengine matatu. Sasa ni vizuri tuliseme hili kwa sababu gani? Tunaposema kwamba watu wanahama kwa hiari kama ambavyo nitakuja kusema baadaye, tusiseme tu kwamba Wamasai wanahamishwa kutoka Ngorongoro. Hapana, wanaohama kutoka Ngorongoro ni haya makabila matatu, kwa sababu ndio wakazi wa Ngorongoro na wanahama kwa hiari.
Wakati huo huo, naibu kamishna wa hifadhi katika mamlaka ya hifadhi Ngorongoro Dr. Christopher Timbuka amebainisha kwamba hakuna mifugo ambayo imekufa wakati wa zoezi la kuhama kwa hiari kwa wakazi wa eneo la Ngorongoro wanaohamia Msomera kama ambavyo imeripotiwa na baadhi ya mitandao ya kijamii.
Lengo letu kubwa ni kupata uelewa pamoja, kama tulivyoanza kwa waheshimiwa mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, basi pia tuweze kupata uelewa huo huo, kwa sababu message ni hiyo hiyo moja. Na hii itatusaidia sana kwenye kuzuia upotoshaji wa habari, kwa mfano kama tulivyoona kwenye mitandao ya kijamii kwamba katika kuchafua mazoezi haya watu kwa makusudi wanaamua kuweka story ambazo sio sahihi. Kwa mfano picha ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba mifugo ambayo imehamishwa kutoka Ngorongoro imekufa kutokana na ukame, wakati hali halisi ni kwamba ni picha ambazo zimepigwa mwaka 2014 au 16 nchini Kenya wakati wa kiangazi kikali ambacho kilisababisha watu wapoteze mifugo. Sasa lengo lao hatulifahamu, lakini sisi tukiwa wazalendo wa nchi hii basi tunategemea sana tutafikisha ujumbe huu kwa wengine.
Serikali inaendelea kusisitiza kwamba kile kinachofanyika kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ni uwekaji wa alama kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 ambazo zimetengwa kwa ajili ya uhifadhi, lakini kwa upande wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, zoezi linalofanyika ni kuhama kwa hiari kwa watu ambao wameamua kuondoka na kuanza maisha mapya eneo la Msomera. Ramadhani Mvungi, Azam News.